Aliyekuwa waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari ambaye aliondolewa katika nafasi hiyo kwenye mkeka wa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan na akaondolewa kwenye baraza la mawaziri, ambaye kwa sasa amesalia kuwa kama mbunge, Nape Moses Nnauye, siku ya leo amejitokeza ama ameibuka hadharani na kuzungumza maneno ambayo kwa namna moja ama nyingine yamehisiwa kuwa kama kijembe kwa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu pamoja na uchaguzi ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambao unategemewa kufanyika pindi ifikapo mwaka 2025 katika nafasi ya mwenyekiti taifa ndani ya chama hicho cha Chadema. Unafahamu ya kwamba kwa sasa mambo ni mengi sana, kumekuwepo na vuguvugu zito sana kuhusiana na nafasi hiyo ya mwenyekiti taifa ndani ya chama hicho. Kumekuweko na vuguvugu zito sana ndani ya chama hicho, kila mmoja anazungumza la kwake. Huyu anazungumza hivi, yule anazungumza vile. Lakini pia hapa imeonekana kuna watu ambao wanampenda sana Tundu Antipas Lissu na wanahitaji aweze kukalia kiti cha mwenyekiti taifa ndani ya chama hicho. Lakini pia kuna wengine wanampenda Freeman Aikaeli Mbowe na wanatamani Freeman Aikaeli Mbowe aweze kukikalia kiti hicho cha mwenyekiti taifa ndani ya chama hicho kwa mara nyingine tena, licha ya kwamba ametawala kwa kipindi cha muda mrefu. Sasa kumekuweko na mijadala mikubwa na mizito na mivutano ya hapa na pale ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, miongoni mwa wanachama pamoja na wafuasi wa miamba miwili kati ya Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na Tundu Antipas Lissu, kitendo ambacho kimesababisha kuwepo na vuguvugu zito sana, licha ya kwamba Mbowe bado hajatangaza ya kwamba atachukua fomu kwenda kugombea nafasi hiyo ya wenyekiti au la. Sasa basi, mimi sipo huko, isipokuwa nilikuwa nakupatia muhtasari wa mambo kidogo ili kusudi twende tukaangazia alichokizungumza Nape Nnauye ambacho kwa namna moja ama nyingine kimehisiwa kuwa kama kijembe kwa Tundu Antipas Lissu pamoja na uchaguzi huo ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Siku ya tarehe 19 Disemba mwaka huu wa 2024 majira ya saa 3 na dakika 24 asubuhi, kupitia katika ukurasa wake rasmi kabisa wa X Twitter, Nape Moses Nnauye ameweza kuchapisha maneno yanayosomeka kama ifuatavyo baada ya kuposti picha yake akionyesha kuwa ni mwenye tabasamu, kana kwamba alikuwa anafurahia jambo hivi ama alikuwa anacheka kuhusiana na jambo fulani. Sasa baada ya Nape Nnauye kuposti picha hiyo, ameiambatanisha na ujumbe wenye maneno ambayo yanasomeka kama ifuatavyo, na nukuu hapa: uchaguzi ni numbers, naamini mjomba anajua. Kama anajua inahitaji muujiza yeye kutoboa. Science ya kawaida ya siasa inakataa. Kisha akaweka na emoji mbili za kuonesha kucheka. Narudia tena, Nape anasema uchaguzi ni numbers, naamini mjomba anajua. Kama anajua inahitaji muujiza yeye kutoboa. Sayansi ya kawaida ya siasa inakataa. Kisha Nape akamalizia ujumbe huu aliyouandika kwenye ukurasa wake rasmi kabisa wa X Twitter, ukihisiwa kama kijembe kwa Tundu Antipas Lissu pamoja na uchaguzi unaokwenda kufanyika pindi ifikapo mwaka 2025 kwa ngazi ya mwenyekiti taifa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Nape Moses Nnauye akamalizia ujumbe wake huo na emoji mbili za kuchekacheka. Mtazamaji wangu, nafahamu ya kwamba Nape Moses Nnauye katika sehemu mbalimbali ama majukwaa mbalimbali ambapo amekuwa akipata nafasi ya kumjibu Tundu Antipas Lissu, amekuwa akisema ya kwamba Tundu Antipas Lissu ni mjomba wake kwa sababu mama yake, yani mama yake Nape Moses Nnauye amezaliwa Singida, na kwa hivyo nafahamu ya kwamba pia Tundu Antipas Lissu ni mwenyeji na mzaliwa wa Singida. Hivyo Nape Moses Nnauye Katika maneno haya aliyoyazungumza na kutumia neno la mjomba moja kwa moja pamoja na swala zima la uchaguzi, watu wamehisi moja kwa moja ni kijembe ambacho Nape Moses Nnauye amekipiga kwenda kwa Tundu Antipas Lissu pamoja na uchaguzi ndani ya chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mtazamaji wangu, kuhusiana na habari hii, wewe ni upi mtazamo wako ama ni yapi maoni yako? Tupia maoni yako na mtazamo wako hapo chini kwenye upande wa comment. Hii ni Habari Kiganjani. Niendelee kuwakumbusha nyote, endeleeni kukaa karibu na chaneli hii kwa habari zaidi. Subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.